Hand over kwa huyu ndiye atakayetuletea neno ambaye ni Mama Caro MD wa Mtwapa, na Mungu akamtie nguvu masaa haya ya kipindi cha neno. Na Bwana Yesu asifiwe. Happy Mother's Week. Happy Mother's Week. Okay, tunamshukuru Mungu. Wacha tuamini na tuombe na Mungu akazidi kututenda mema. Baba, tunasema ni asante, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Himidiwa Yesu, upewe sifa, maana umekuwa mwaminifu. Tazama Yesu, tumekuwa na wewe katika Mother's Week na tunamshukuru Bwana, maana siku ya leo ndio tunathibitisha Bwana siku hii ya Mother's Week. Tunasema ni asante, maana tunajiita godly women na tunamshukuru Bwana maana utatutia nguvu katika safari ya kuwa wamama wakamilifu na wamama wa imani. Tunakushukuru Bwana kwa masaa haya ambayo tunakabidhi mnenaji mikononi mwako. Najua Bwana unamtia nguvu Mama Caro ambaye ni MD. Mtie nguvu Baba, mnyang'anye yaliyo yako na umpe yaliyo yake Bwana. Umtakase, umweke huru Baba. Neema yako ikamtoshe Yesu. Yehova Shama, twasema ni asante. Karibu Roho wako atawale na tuongoze. Masikio yetu Bwana yakasikie neno na neno likatutie nguvu. Amani tukaione kwa sababu ni mwaminifu. Kwa Yesu Kristo naomba nikisema amen, amen, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapojiandaa kwa kupata neno, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wiki hii, amekuwa mwema, ameniwezesha. Sikuweza bila yeye, mimi singeweza hata kusimama, hata kunena mbele yenu singeweza, ila ni yeye. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema usijidharau. Bwana asifiwe. Hata kama uko peke yako, mko wawili, usife moyo, usijidharau. Omba Mungu na usimame wima. Bwana asifiwe. Maombi ndiyo inafanya tusimame wima. Hapa unapoenda maybe nione vile tulianza hakuna watu, sikurudi nyuma sababu sikuona wenzangu wakiniandama. Bwana asifiwe. Nilijikaza sababu nilimwomba Mungu na akazidi kunipa nguvu na nikasimama. Bwana asifiwe. So naomba tuimbe huu wimbo tunapojiandaa kwa neno. Injili nambari 46. Not 46, 44. Rehema ya Baba yetu yangaza nchi yake, lakini ametuweka tuwe walinzi wake. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, mwokoeni majini. Giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, mwokoeni majini. Taa zitengenezeni, Bwana asifiwe.
Amen.
Ya wamama wa Mtwapa ama watu wa Mtwapa, salimiane tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba taa zetu zimefanya nini? Na nuru tumezituma. Bwana asifiwe. Tumetuma nuru zetu kufanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa ni wiki ya Mothers Week na tunaendelea. Tunasoma, tutapata neno kutoka kitabu cha Titus, Tito. Hiyo ndio ilikuwa neno letu, simu yetu ya wamama. Tafuta nami kitabu cha Tito. Na hakika wapendwa wa Mtwapa, hatusongi mbele. Bwana asifiwe. Nuru tunazituma lakini hatufati. Kwa nini? Tunaingia wawili, tunaanzia hapa. Kesho tena wanakuja wengine wageni, tunaanza pale pale. Tena leo kumekuja wengine, tunaanzia pale pale. Bwana asifiwe. Tuamke. Bwana asifiwe. Tuamke. Wanaposema leo ni Ijumaa, tunaanza wamama wote tujumulike kanisani. Bwana asifiwe. Ili tusonge mbele. Hizi nuru zetu tunazituma, nasi tunabaki nyuma. Zitaenda na nani? Zitafanya kazi? Tunatakikana nuru tunapoituma nawe pia ufate. Bwana asifiwe. Tusibaki nyuma na nuru tumeituma. Mimi nuru yangu nimeituma, nami mwenyewe niko nyumbani. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Nimesema ufungue nami kitabu cha Tito. Mama, ninaomba utusomee.
Bwana asifiwe. Nafikiri kila mtu amefika katika hiyo kitabu Tito. Pastor, nisaidie miwani na uninunulie yangu, sitakuwa na kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kila mtu amefika mahali pale. Tunasoma Tito mlango ni wa 2, mstari ni wa 3 hadi 5. Nasema hivi: vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali mafundisho mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao kwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Na Bwana abariki andiko.
Amen.
Tuombe. Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakuinua Simba wa Yuda, maana wewe ni Mungu. Nasema ni asante kwa neno ambalo nimeweza kulisoma. Mnenaji anapoenda kuifunua Baba, na kuomba Baba ukampe kibali, ukamtumie tu kama chombo, na yote ambayo anaenda kusikia Jehova, na kuomba ukasikie masikio yake ya ndani, akaweze kulisikia hili neno. Na hili neno Bwana, wacha likawe manufaa katika maisha yetu, wacha likawe maneno Bwana ya kuinua watoto wako kupitia kwa mama wazee, kupitia kwa vijana, wacha wakainuliwe kupitia kwa hili neno. Wacha sifa na utukufu ikurudie, maana wewe ni Mungu, na ni kwa Yesu nimeomba na hata kushukuru. Amen.
Amen. Simu yetu inaongea kuhusu mwanamke mcha Mungu. Bwana asifiwe. Tunarudia tu. Lakini leo tutakuwa na wafundishaji ama wahubiri wawili. Bwana asifiwe. Ya, tunaenda tena tutapata mwingine naye tena atuongezee. So tunaongea kuhusu mwanamke mcha Mungu. Huyu mwanamke mcha Mungu Ni wa aina gani? Bwana asifiwe. Na huyu mwanamke mcha Mungu katika hii kanisa yetu ya Mtwapa tunaye? Na kama hatuna, tutafanya aje ili huyu mwanamke mcha Mungu tuwe naye? Bwana asifiwe. Kwa hiyo inasema ya kwamba mwanamke mcha Mungu ni lazima ama awe na mienendo ya utakatifu. Bwana asifiwe. Mienendo yake iwe ya utakatifu, kutembea kuwe kwa utakatifu, unapoongea maongeo yako yawe ya utakatifu. Bwana asifiwe. Tunasema ni behavior, nidhamu. Unapotembea ukipima, hapa ninapotembea natembea hivi, ninapoongea hapa ninapoongea nifike hapa, ama ninaongea hivi, utakuwa mwanamke mcha Mungu. Bwana asifiwe. Mwanamke mcha Mungu ni yule ambaye mienendo yake ni ya utakatifu. Bwana asifiwe. Anapokaa ni maombi, anapokaa anawaza mema. Bwana asifiwe. Anawaza mema kwa wenzake. Leo naweza mfunza Mama Manea, ama kesho nitamfunza mwanangu Esther jinsi ya kukaa, hata kama pata atapata nyumba, lakini naweza kumwelekeza jinsi anapoishi maisha yake mazuri. Bwana asifiwe. Huyo ni mwanamke mcha Mungu. Behavior zake zinafatana na matendo yake. Bwana asifiwe. Tunaposonga tunapata ya kwamba tusiwe wasingiziaji. Bwana asifiwe. Tuwe na hekima. Ukiwa na heshima mwanamke, wewe ni mwanamke tosha. Bwana asifiwe. Ukiwa na heshima, wewe ni mwanamke anayeweza kuwalinda familia yake ama kuilinda familia yake. Bwana asifiwe. Tuwe wanawake wenye heshima na tuwe na heshima kwa watoto hata kwa wakubwa. Bwana asifiwe. Tusiwadharau wadogo ama tusiwadharau wakubwa sababu wewe uko nacho. Hapana, tuheshimiane, sababu hujui huyo Mungu alimuita aje, hujui mwito wake. Bwana asifiwe. Hujui mapato yake. Ndio jinsi Biblia inasema tusiwe wasinziaji, tuwe na heshima. Bwana asifiwe. Tuheshimiane. Bwana asifiwe. Tunapoendelea tulipata ya kwamba tusiwe watu wa kutumia mvinyo. Bwana asifiwe. Mvinyo ni kama ulevi. Bwana asifiwe. Na tena huwa nasema katika kanisa hatutumii ulevi, hatutumii pombe, bali kanisani unapopata ulevi kanisani, ama tunapoongea kuhusu mvinyo kanisani, tunaongea kuhusu kitu kama hasira, chuki na vitu kama hivi, vitu ambavyo hampendezi Mungu. Bwana asifiwe. Unaambiwa kitu kidogo, hata kitu ambacho umekosa. Dada ama ndugu anasimama anakuambia, dadangu, hapa mahali umeendea naona si sawa. Bwana asifiwe. Utaweka chuki kuanzia leo mpaka milele. Bwana asifiwe. Hata utasema kama ni hivyo, ati wameniona nafanya hivi, kanisani siingii tena. Bwana asifiwe. Haipasi kuwa hivyo. Mwanamke mcha Mungu hastahili kuwa na hasira. Bwana asifiwe. Utembee kwa unyenyekevu, utembee kwa upendo, ili tusiwe na hasira. Ama wengi tunasema mvinyo ni pombe, lakini nami nasema katika kanisa tusiwe watu wa hasira. Bwana asifiwe. Hasira ni dhambi. Bwana asifiwe. Tusiwe na hasira kabisa. Unaposikia mimi nimekunena, kuja kwangu niambie, mama, hapa umenena na sijasikia vizuri. Bwana asifiwe. Mwanamke mcha Mungu, unamwendea mwenzako unamwambia, ama kama amekukosea unamwendea unamwambia, nisamehe, nilisema kwa kutojua. Bwana asifiwe. Ndipo sasa wanasema tuwe kiasi, tutafikia. Tunajipima. Bwana asifiwe.
Tunapoendelea tena, Biblia inatufundisha ya kuwa tuwe wafundishao mema. Bwana asifiwe. Mwanamke mcha Mungu si yule ambaye anafundisha wenzake mabaya. Bwana asifiwe. Nisimame na nimwambie, Eva, leo naona kama leo ni Jumapili, nikwambie leo naona kama hatutaenda kanisani. Kuja kwangu tuongee kuhusu Mama Junior, si ndio? Yeah, Mama Junior anatufundisha mema. Lakini Mama Tuo naye nami nimwambie Mama Tuo, mimi vile niko hivi mama kanisa, si ndio? Nimwambie Mama Tuo tusiende mkutano leo, njoo kwangu tusemezane. Tunapoenda kusemezana, hatusemi maneno ambayo inafaa. Tunasema kuhusu mtu fulani na mtu wa kanisa. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Mama mcha Mungu unastahili kufundisha mambo yaliyo mema. Ukiona mwenzako anakosea, mwendee umwambie hapa na hapa tumeenda mbaya, wacha turudi hivi, tuende na hii njia. Bwana asifiwe. Tufundishane mema, tusiwe watu wa kutenganisha watu, kutenganisha watu. Bwana asifiwe. Ninapomwita Eva nimwambie njoo leo tunataka tuongee, akishafika kwangu namwambia tunataka kuongea kwa Mama Junior. Ni kutenganisha watu. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kutenganisha watu, tuwe watu wa kuleta watu pamoja. Bwana asifiwe. Tuwe wa kuunganisha wenzetu. Mama mcha Mungu awe mtu wa kuunganisha wenzake, si kusambaratisha wenzake. Bwana asifiwe. Tunapoendelea tulipata ya kwamba huyo mama mcha Mungu ama wamama wacha Mungu, tuwasaidie hao wanawake vijana, watie akili, wawe na akili. Bwana asifiwe. Bado hao ni watoto, maybe wameingia katika ndoa juzi, bado ndoa inayumbayumba. Bwana asifiwe. Mama mcha Mungu, simama ukiona kama ndoa yao inayumbayumba, mwende umwambie mwanangu, tunatakikana tuende hivi, tunatakikana tujifunze hivi. Bwana asifiwe, ili ndoa yake iweze kusimama. Bwana asifiwe. Tuwatie akili. Inaendelea kusema wawapende waume zao. Bwana asifiwe. Mama mcha Mungu, unamwambia huyu kijana, mama, sai uko na nyumba yako, uko na bwana wako, na vile unajua Bwana ndiye kichwa cha nyumba. Bwana asifiwe. Na kulingana na Methali nasema mwanamke mwema hujenga nyumba yake na mikono tena ubomoa na mikono. Bwana asifiwe. Tunaposimama na kuwafundisha hawa watoto, tunaposimama na kuwafundisha hawa vijana wa mama jinsi ya kulinda waume zao, nyumba zao zitasimama. Bwana asifiwe. Familia zao zitaendelea. Bwana asifiwe. Hawatakuwa na tashwishi ingine kuhusu familia. Tuwafundishe jinsi ya kupenda waume zao, jinsi ya kulinda hawa waume, tusiwaachilie. Bwana asifiwe. Tukiwaachilia wamama vijana, Biblia inasema tuwafundishe kuwalinda waume zenu. Tunapocheza na hao waume, kunaye mwingine huko anamtamani. Bwana asifiwe. Anangojea tu mwambie, nimechoka na wewe. Bwana asifiwe. Na ukisema tu nimechoka na yeye na wewe, naye aenda umwambie, ai, hata leo ameniambia amechoka na mimi, tayari umekosa. Bwana asifiwe. Musikize hawa mama wanapofunza jinsi ya kuwalinda waume zenu, musiseme hapana, sisi nyinyi mlikuwa Digital, no, unapotea. Bwana asifiwe. Wasikize, wako na miaka kwa ndoa zao. Niko na kile naweza kufunza mama ambaye bado kijana. Bwana asifiwe. Because I have experience in my marriage. Bwana asifiwe. Isipokuwa nilioleka kwa kupendana sisi wenyewe, bali I have experience. Bwana asifiwe. Ninaweza kuambia mawili na wamama vijana, tusiwadharau hao wamama wanaposimama na kukuelezea. Chukua neno moja. Bwana asifiwe. Chukua tu moja, litakusaidia na utaishi na mume wako na utamtunza mume wako hata hatatoka nje kutafuta wengine. Bwana asifiwe. Inaendelea kusema tuwafunze jinsi ya kulinda watoto wao. Bwana asifiwe. Bado wako vijana, wako na watoto wadogo, na huwa wanasema mtoto, charity begins at huyo mtoto unapoanza kumkuza akiwa mdogo, unapoendelea kumwonyesha matendo mema, unapomwonyesha vile unavyotembea vizuri, huyo mtoto ataendelea hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Hata atakapofika mbele na apate maagizo mengine, bali ako na kimoja ambacho amekiweka kwa akili yake. Bwana asifiwe. Tuwalinde watoto wetu, tuwafunze watoto wetu, tuwapende watoto wetu, tusiwadharau. Bwana asifiwe. Ya wamama wengine huwa tunasema ama hao wazee huwa wanasema mtoto mjinga. Mtoto mjinga anakuwa nini? Chukio kwa mzazi wake ambaye ni mama. Bwana asifiwe. Huwa wanasema ni mjinga tu kama mamake, si ndio? Usikatae, hata akikwambia ni mjinga kama mamake, sema amen. Kesho utamfunza ataerevuka. Bwana asifiwe. Usimkatae sababu babake amesema ni mjinga. Mpende hivyo hivyo, endelea kumfunza, mwambie mwanangu, usife moyo. Hata wakisema wewe ni mjinga, ni babako. Hata akikwambia wewe ni mjinga kama mama, kweli mimi ni mamako, lakini siku moja Mungu atakubadilisha. Bwana asifiwe. Mtie moyo, usipate babu mwambie ni kujinga tu hata babako anaposema. Hapana, mpende mtoto wako, mtie moyo, si ujinga. Kesho Mungu atakubadilisha. Amen. Tunapoendelea inasema ya kwamba tuwafundishe, ama tunapoendelea hapo, unapongoja mume wako umfanyie chote ambacho anataka, umlinde vizuri. Wengine huwa wanasema mahaba, mpe mahaba ya kutosha. Bwana asifiwe. Sioni kama ako na kitu kwa mfuko atakunyima. Bwana asifiwe. Atatoa na atakupea, hata uenda wewe ndio utahesabu. Bwana asifiwe. Ya, mpe mahaba ya kutosha, na usichukie sababu karana kawa wape wake yuko mbali. Hapana, ninampa pia mimi. Inafika siku yake naenda. Bwana asifiwe. Na chakula namnunulia, akitaka pesa namtumia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiseme ati anasema na yeye hafanyi, ninafanya. Bwana asifiwe. Ndiposa nasimama kumwambia mpe mahaba ya kutosha. Bwana asifiwe. Waleti yote itatoka. Bwana asifiwe. Ya wanawake, vijana, tuwalinde waume zetu na watoto pia. Huyo mtoto ulimtoa mbali. Bwana asifiwe. Ya, usiseme ati ni hata babaka akisema ni mjinga, kweli ni mjinga. Hapana, vumilia, mwambie jitie moyo, si ujinga. Mungu atakuerevusha kesho, si ndio? Mimi mjukuu wangu alikuwa hajui kusoma Kizungu. Bwana asifiwe. Alafu anakuja namwambia hii, sometimes sisi huwa tunatumia online. So namwambia, kwani wewe ukiwa shule uongei? Anasema, mom, sometimes nikiongea watu wananicheka. Nikamwambia wacha wakucheke, by the time wanakucheka wanakusongesha kiwango kingine. Bwana asifiwe. Usikasirike huko ukiambiwa wewe ni mjinga ama hujui kusoma ama unachekwa, unasongeshwa Kiwango kingine. Kwa hivyo watoto wetu wa mama wacha vijana, tusiwadharau sababu wako wajinga ama nini. Tuwasongeshe, tuwape morali ya kukaa katika wenzao. Hata kama hajui kusoma, akianza te te te, wengine wanasema anyone, mwingine anasema anyone. Bwana asifiwe. Mwambie keep on, endelea. Bwana asifiwe. Sababu ukicheka anaona hata mama amecheka, si ndio? Tuwapende watoto wetu, tuwainue, tusiwawache hapo. Mwambie endelea mwanangu, endelea kusema e nyo ne, na wewe good. Kesho atashika. Bwana asifiwe. Tunapoendelea, Biblia inasema tuwafunze kuwa wenye kiasi. Bwana asifiwe. Yeah. Tunapoenda kwa matendo, kutembea, kwa kuongea, tunayapima. Bwana asifiwe. Unaposimama unataka kuongea, unapima ni neno ambalo, maneno ambayo unaenda kuongea kwa mwenzako. Bwana asifiwe. Yasiwe maneno ya kuchukiza mwenzako, bali yawe maneno ya amani kwa mwenzako, yawe maneno ya upendo kwa mwenzako. Bwana asifiwe. Hata matendo yako tena uyapime. Usifanye maneno ambayo ama matendo ambayo unajua itanichukiza ama itachukiza mama manea. Hapana, tupime. Bwana asifiwe. Tuwe wenye kiasi, tupime, tusiropoke tu kila kitu, tusitembee mpaka kupita mpaka tuende mpaka. Hapana, pima kulingana na kiasi chako. Bwana asifiwe. Kwa kuendelea, Biblia inasema tuwafunze kuwa wasafi. Bwana asifiwe. Tuwafunze kuwa wasafi. Kuna usafi, mama kijana anajua tu vizuri, mimi huwa nafanya usafi. Kuna usafi mwingine huwa ushughulikii. Bwana asifiwe. Kuna usafi mwingine huwa hujui. Bwana asifiwe. Mwachie nafasi huyo mama kufundisha ni usafi gani anataka ufanye, ama ni usafi gani atakufundisha. Bwana asifiwe. Kuwa msafi. Wengine tuko wavivu. Bwana asifiwe. Tuko wavivu kwa kufanya usafi. Biblia inasema tuwafundishe kuwa wasafi. Ni usafi gani tutafundishana? Ukiwa kwa nyumba, wewe na bwana wako, tengeneza nyumba ikuwe safi. Bwana asifiwe. Ya kitanda ulipokilala ukishaamuka kitengeneze. Bwana asifiwe. Ya, tengeneza malazi yako iwe poa. Usitoke tu na uende uzunguke urudi, kitanda kiko kichafu, hata hujatandika. Sisi tulilalia wiki mzima na joto vile iko hivi, tume straight mpaka kitanda kinanuka tu mimi. Bwana asifiwe. Tuwe wasafi, tuwe wasafi. Osha malazi yako. Wamama, vijana, tuko na watoto wachanga. Bwana asifiwe. Tunaona tu ni pampers. Bwana asifiwe. Hata hiyo pampers sometimes inatoa mkojo, si ndio? Yeah. Tengeneza mtoto vizuri, umweke, hata ikiwezekana mtengee mume wako mahali ambapo pakopoa. Mtoto naye mweke hapa, in fact kama atakojoa hapa utampatilishia, lakini hapa mahali pa mume wako tengeneza pakuwe kwea pa kitanda kiwe kisafi. Bwana asifiwe. Na usafi mwingine hivyo hivyo, mweke mume wako msafi. Vile nilivyosema, ukishamdharau hivyo naende huko, siwezi tumia Fatuma na karamu muone, aseme hai, huyu naye ni mzuri, wacha mimi nimchukue. Bwana asifiwe. Maybe Omeka wamekosana na bibi yake nyumbani kwa kitu kidogo tu, ni usafi.
Omeka akishakuja huku na mimi sababu si mwanamke mcha Mungu, nami niseme okay, huyu namchukua. Bwana asifiwe. Hata kwa kuvaa tu, usipojua kumvalisha mume wako karata mtamani. Bwana asifiwe. Sijasema karo mimi, Bwana asifiwe, lakini kuna karo mwingine. Bwana asifiwe. Tujue jinsi ya kuvisha waume zetu. Anapotoka kwa nyumba au namwangalia, okay, unaona sweetheart yuko poa. Bwana asifiwe. Unamwona yuko poa, unamakisha mama yetu nampeanga max, sababu by the time baba yetu anapokuja katika nyumba ya Bwana yuko 100%. Bwana asifiwe. Yuko 100%. Kuna siku ambayo umeona baba yetu amekuja amevaa shekisheki. Pongezi kwa nani? Yes, mama mcha Mungu. Visha mume wako sawa. Wala sitawacha karani, hata karani wangu anafanya kazi nzuri. Sababu ninapoona hata tai anaweka. Bwana asifiwe. Si ni pongezi kwake. Tuwalinde waume zetu. Ndiposa wanasema tuige mifano ya hawa wamama. Wanapotufundisha tusirudi nyuma, tusiseme mnatuchokesha, sisi ni digital. Hapana. Unakopi, na unajua tunakopi matendo ambayo ni mema. Usifanye mtu amevaa sijui nguo ya amevaa sheki sheki, alafu niambie leo unaonanga karo wake anavaanga aje? Leo mama Juni ambie baba yetu unaonanga karo anavaanga aje? Leo hata wewe vaa hivyo. Ama anapotoa nguo akose kumtolea nguo, mama ametoka ameenda kazi, baba amebaki maybe ataenda kazini saa 3 na mama hajamtolea nguo. Baba anaenda anatoa, sababu hata amesahau amechelewa, anatoa nguo hivyo anavaa. Bwana asifiwe. Anapoenda hata ni vile tu wengine hatupati, tuseme ai pastor, leo mama alikuwa kweli. Naona kama mama hakuwa na mama alikuwa. Bwana asifiwe. Sababu leo hajavaa jinsi anavaa. Bwana asifiwe. Ndiposa wanasema wanawake wacha Mungu wawafundishe hawa mama vijana jinsi ya kulinda waume zao. Bwana asifiwe. Mavazi tu unampoteza. Bwana asifiwe. Tusiwe wavivu. Saa zingine Bwana anaamuka unamwambia, mimi nimechoka. Wewe mwenyewe jishughulikie. Bwana asifiwe. Haifai. Tujifunze kutoka kwa hawa mama. Ukifuata hawa mama hawaambii waume zao hivyo, wanawatengenezea hata mpaka maji ya kunywa. Baba anataka kubeba maji, mpaka mama atakuta chupa nzuri. Kama baba anakunywa maji imechemshwa, mama achemshe. Bwana asifiwe. Kama anakunywa baridi, mama achote maji baridi, amwekee mumewe, amwambie maji yako ndio haya. Kama ako na gari hata anabeba, sweetheart, maji yako nimeshaweka kwa gari. Bwana asifiwe. Tukishapata hivyo wamama, tutakuwa na mienendo inayomfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Tuwapende wazazi waume zetu, tusiwe wavivu. Tunapoendelea, Biblia inasema mwanamke hula kwa jasho yake. Bwana asifiwe. Wewe ukikaa kwa blanketi unangoja mumeo akuletee, kesho utakula nini? Ndiposa tunakaa hatuna nguo, ndiposa hatuna chochote, sababu tunangoja mume kila kitu. Bwana asifiwe. Ondoka na uangaze huko nje, tafuta kile ambacho utajishughulisha nacho, ili wamama tuweze kula kwa jasho ya wengine. Tunasema sulinioa, mimi sitoki hapa niende kufanya kazi, niko hapa univishe, uning'arishe, tena unilishe. Bwana asifiwe. Wamama tusiwe hivyo, Tuwasaidie waume zetu. Bwana asifiwe. Tufanye kazi, tujishughulishe ili tukule jasho ya mikono yetu. Bwana asifiwe. Ya tusiwe wavivu. Tunapoendelea tunaenda mwisho, sababu nimesema leo tutakuwa wawili. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tuwe watu wa kulinda neno la Mungu, si ndio? Tukishafanya haya yote ama tukiyachukia haya yote, tutalifanya neno la Mungu kufanya nini? Kutukanwa. Bwana asifiwe. Tusiwe wamama wa kufanya neno la Mungu kutukanwa. Tufanye kazi ya Mungu na moyo mmoja. Bwana asifiwe. Nyumbani na kanisani tufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wakati ama mimi mfano kwangu nilikuwa naambia wenzangu, mimi nilikuwa nakaa nikisema wenye kufanya harusi hao ndio wanafanya kazi ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Sababu sikuwa na akili. Bwana asifiwe. Nilipoambiwa fanya usafi, usafi tu wa kawaida, siendi kwa usafi wa kawaida tu. Nakaa nikisema hapa hii walisema kanisa ni takatifu. Bwana asifiwe. So wenye kufanya harusi peke yao ndio wanafanya harusi, wanafagia. Bwana asifiwe. Sababu sikuwa nimepata maagizo ya wamama. Bwana asifiwe. Kumbe usafi unafanyika na mtu ambaye amekubali Mungu. Bwana asifiwe. Yeah. Kanisani si mahali pa kuchezea, lakini kama wewe umekubali Mungu, unajua ni nini kinachofanya niingie katika kanisa. Kazi ya ambayo inafanyika kanisani, ufanye nini? Tusiache wenzetu ama kwetu ni mmoja wa kufanya kazi kwa kanisa na wewe unakaa pale. Tujumulishe pamoja hii kazi yote, tuweke mikono. Bwana asifiwe. Jinsi unavyotengeneza kwako, tena hapa kanisani ufanye nini? Bwana asifiwe. Hapa kanisani hakuna kazi ya mtu, na mimi huwa nasema hapa kanisani ni kama ng'ombe ya shangazi, si ndio? Ya shangazi huleta ng'ombe kwa boma kwa babake, na anapoleta hiyo ng'ombe, huyu shangazi ndugu zake wako. Bwana asifiwe. Hawa ndugu wote walishe hiyo ng'ombe. Bwana asifiwe. Ndiposa tunasema kazi ya kanisa tufanye, tusiseme ati oh, karani ndio wakufanya, hapana. Nisiseme mama Junior ndio wakufanya, hapana. Kuna wakati hata walikuwa wanasema hata kama ni kuhubiri, mwanamke asisimame kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Saa hizi iko. Mimi wakati nilikuwa friends nilikuwa nasikia hata mwanamke hawezi kuwa pastor. Bwana asifiwe. Ati hapana, madhabahu haistahili kusimama na mwanamke. Lakini leo wameweka huru, kila mtu afanye nini? Ya tamani. Mimi natamani nikuwe kama huyu mama mcha Mungu. Bwana asifiwe. Hata mahali pastor anasimama ninaendelea kwamba hata mimi naweza fikia hapo. Bwana asifiwe. Tusiseme oh ni pastor peke yake, hapana. Na sijasema uende useme oh pastor akae wewe usimame, hapana. Bwana asifiwe. Mwanamke mcha Mungu astahili kufanya hivyo. Pastor ameteuliwa na wewe bado uko miguuni mwa pastor. Bwana asifiwe. Tunaika kutoka kwake, si atuseme mimi ndio nafaa, pastor naye ako chini. Hapana. Bwana asifiwe. Tunyenyekee. Anapoendelea kufundisha hivyo, unanyenyekea. Ombi lako unaomba, Baba anasimama katika madhabahu akinihubiria, akinifundisha, nami ninaomba ya kwamba siku ambazo zinakuja nami nifanye nini? Niweze kumulisha neno na yeye. Bwana asifiwe. Pia yeye anatamani kulishwa neno. Bwana asifiwe. Mwanamke mcha Mungu, tuwe wa kujengana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitamchosha, wacha nimkaribishe Our first lady aendelee kidogo, hajanena kwa Mothers Week yetu, na leo imefika ni siku yake, wacha nikamkaribishe akanene pamoja na watu wake. Karibu mama, mbarikiwe.
Tumpigie makofi, amefanya kazi nzuri. Hakika amefanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mama amefundisha kama vile mama anaweza fundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kuguzia tu mambo machache kulingana vile mama ametufundisha siku ya leo. Mama ametufundisha tufundishe wamama wadogo kuwa wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Amesema wamama wadogo tuwe wasafi, tuwe watu wa kuosha nyumba zetu, tuwe watu wa kuosha malazi, na tusiweke wazee walale katika mkojo. Wajua tunapoingia bedroom, mtoto amekojoa, inapofika usiku mzee anaenda kulala, mama anachukua bed, anachukua towel, anaona gonaza gonaza kidiki dama. Yaani unalazimisha tu mzee alale kwa hiyo mkojo. Sasa kunyitani hivi babiri mrumu hilo ndipo haunda wewe. Gonaza kaliro kukasubiri uzele na uisinge nuzi ya kugasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasema wenye wasipolisikia kama hawa ndugu zetu. Nasema mama anaambia mzee, lala tu. Sisi na mimi na wewe tu tuko kwa hii bedroom. Nani mwingine yuko? Ukiamka asubuhi umetoka mpande moja, utaoga uende kazi. Si mtoto ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonya, inatuambia ya kwamba tusiwe watu wa tabia kama hizo. Mpende mume wako. Wakati ule mlikutana na huyu mume, uliona kitu kigeni ndani yake, na yeye akaona kitu tofauti ndani yako. Kwa hivyo vile mnaendelea kukaa, sidhani kama hiyo kitu inaondokanga. Sometimes I fail to understand wakati mtu wameenda wamekaa na mke wake kama miaka 20, inafika mahali mume anaenda anapata mwanamke mwingine, anasahau bibi yake. Ni nini huwa mnaonanga? Wajua mimi hata huwa nashindwa. Ni nini ambayo imetoka kwa yule mwanamke ulimpenda mara ya kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa naamini ya kwamba ile kitu bado iko. Kasi ile kitu iko ama bado ilitoka? Iko. Iko. Are you sure? Timi iko. Wamama ambao mko hapa, hiyo kitu iko ama iko? Nini hiyo kitu huwa inaendanga wapi? Kwa sababu mimi najua hiyo kitu bado iko. That thing still there. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tujipange. Wajua sometimes wamama, mwanaume ametoka asubuhi ameenda kazini kutafuta. Wewe ni mama uko tu kwa nyumba, haujishughulishi. Biblia inatuambia ya kwamba mama amesema vizuri sana, a godly woman is a very hard working woman. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mcha Mungu ni mwanamke wa kujishughulisha. Unajishughulisha na mambo gani? Toka asubuhi nenda chukua hata kama ni shilingi zako 200, nenda chukua mchicha yako uanze kuzungusha. Haki ya Mungu itakapofika jioni utapata kama umetengeneza shilingi 50. Utakapotengeneza shilingi 50, chukua shilingi 20 tumbukiza kwa ile chupa yako. Tunaita savings. Unaposave hivyo, unapoendelea hivyo, katika hiyo maarifa Mungu atakufunulia zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa najivunia Mama Treasure. Mimi nilikuwa bado niko mgeni kwa hii kanisa. Huyu mama alinipigia simu akaniambia, Mama Pastor, naweza pata duka ambao naweza pata suruali, baika, nini na kamisi. Nikamwambia mama, njoo nitakufundisha. By that time mama alikuja kwa duka yangu na shilingi 3,000. Nakumbuka vizuri sana. Mama Treasure alianza biashara na shilingi 3,000. Lakini saa hii tunapoongea hivi, Mama Treasure ananunua mali ya shilingi 10,000, 10,000 na Mungu ameweza kumuinua. Kwa vile wewe unajiona wewe ni mzuri, watu hawezi kukuona umebeba gunia. Una imagine vile mtu atakuona umebeba gunia tu unatafuta. Tumewekea wazee wetu mizigo. Yaani unaanza kumpangia, I want this, I want this, I want this and I want this, and you are not contributing. Tunaelekea wapi wa mama? Wacha tuwekee wazee mipango, tuwawekee budget ambapo hata wewe mwenyewe pia umecontribute. Bwana Yesu.
Mizigo, hutajua kama ni mama pasta. Nabebanga mizigo nikienda kutumia customer wangu Malindi. Nabebanga, mimi huwa natuma mizigo mpaka Garissa. Gariseni kule tunatuma mizigo huko. Sitaki kuona uzuri wangu, but what I want to do ni nataka kuinua familia yangu. Tutakaposhikana na pasta, pasta atakapoleta 200 na mimi nitakapoleta 300, tutafanya kitu. Lakini wewe mama ni wakulala tu kwa nyumba. Saa ile mume wako ametoka asubuhi, hata ujue bwanako alikuwa amevaa shati gani. Unasikia gari imegonga mtu huko, unaanza kusema alikuwa amevaa shati gani. Saa ile bwana ametoka kwa nyumba, wewe ulikuwa wapi? Wewe kazi ni kugeuka tu kwa shiti, unarusha miguu, unarusha na huku ulikula githeri ukishuta. Unasema moyo gososa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tuangalie mbele. Wamama tujanjaruke. Wamama tuamke katika usingizi. Ukitaka nyumba yako iendelee mbele, kuwa mama wa msaada kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kujibidisha kwako, hakika mume wako atasema ya kwamba hakika nilipata. Ukisoma katika kitabu ya Mithali ya kwamba inatoa 12 nakwambia ya kwamba moyo wa mume wake humwamini. Haleluya. Wakati atakapoenda kumuitisha bwanake pesa, Bwana atakapompa pesa hata doubt, atajua obviously ile pesa nimepatia Eva kitambo ifike jioni ama itakapofika end month kutakuwa imefanya nini? Imezailia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Let us do multiplications. Wakati unapoamka asubuhi, angalia, anza kupiga mahesabu. Nitakapofanya hii, nitakapofanya hii, nitakapofanya hii, hakika Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine nitakaloongelelea ni kwamba, hebu fungua kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa 2, tusome mstari wa 3. Inasema hivyo hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuwe watu wa mavazi mazuri. Wakati unatoka kwako unasema ya kwamba unaenda kanisani. Unaenda kanisani kama umevaa vipi? Kuna watu wengine, kuna fashion nyingine imetoka ya nguo hapa. Hapa iko wazi. Na siliti imetoka huku imekuja mpaka hapa. Wakati ule umevaa nguo umekuja kanisani, tena unaingia kanisani unataka kukaa kwa kiti ya mbele. Sasa ile mchungaji ako mbele anahubiri, wewe umepita huko nyuma, umekuja hapa. Kumbuka hapa pako wazi. Na siliti pia iko wapi? Unapokuja unainama, ati unaketi. Sasa ile unainama, ukienda hapo pale, matiti yote iko nje. Unajisahau kwa kanisani, unainua mguu na siliti iko hapa. Unaonyesha nini vijana wa praise? Unaonyesha nini mchungaji wako huko mbele? Bwana Yesu asifiwe. Tuvae mavazi yaliyo mazuri. Tunaona ya kwamba kama Waswahili wametupita. Mswahili anasemanga ya kwamba hii mwili ni ya mume wangu, haistahili mtu mwingine kuiona. Sasa wewe unaenda as far as mpaka unakuja kanisani, matiti yako iko nje, unachanganya mchungaji. Utiana alikuwa amesema atahubiri Mathayo, anapoinuka anakutana na matiti anasoma Marko. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujatoka kwa nyumba yako, angalia umevaa nguo gani. Angalia tu umevaa nguo gani. Ni nguo itafurahisha watu kanisani. Na hata si mchungaji peke yake unakuja kuonyesha, hata waumini wengine. Wajua utakapoingia kanisani hivyo watu akili zao zitaanza kupotea. Leo huyu amevaa hivi, hawatasikiza hata neno la Mungu. Sasa hii akili zao zisharingi kwingine, zishatoka. Kwa hivyo unapotoka unaenda kanisani, mavazi yako ni mavazi ya aina gani? Vaa tu nguo nzuri, vaa tu nguo tu smart, nguo nzuri imefika tu kama hii Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu niko na nguo za kanisani na niko na nguo za kazini. Siwezi kuvaa nguo ya kanisani niende nayo kazini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutofautishe. Na mama ambao uko mchanga, usizizeeshe tu kwa vile ati wewe yaani hata kama bwanako akupatia sasa wewe uko tu. Yaani hata mtu anapoangalia anashangaa, sasa huyu surely, sasa huyu mwenga alitoana naye wapi? Usiweke hiyo maneno kwa mdomo ya watu. Hata kama huna, amuka asubuhi, tengeneza nyumba yako, piga nyumba yako. Kuna ile self confused, ile tunaitanga self confused room, room moja. Hiyo room moja tandika, tandika vizuri, tandika kitanda yako vizuri, ile ambayo umepata, ile curtain zenye umepatilisha ile nyumba yako na bedroom, zifanye ziwe safi. Hata mtu anapoingia anatamani tu akae mahali pale. Lakini wewe mama, asubuhi umeamuka, kuna katika kitabu cha Methali 28 unasema mama, kuna mama alikuwa anatoka kwake asubuhi, anaenda anakaa mahali pameinuka, watu wakienda kazini, mwakumbuka wewe umekaa hapo unafanya nini? Unapouliza wale wengine wanaenda wapi, wewe umekaa hapo una gain nini mahali pale? Yaani wewe kazi yako ni kuwashindikiza na maneno. Watu wanakwenda kujitafutia, wewe umekaa mahali pameinuka, yaani unataka kuonekana na kila mtu. Umetoka kwa nyumba hujatandika kitanda. Vile kuna vitanda zingine unapolala hata uzijuani, unapata shiti imeingia chini ya kitanda. Na wewe vile utaamka tu pia utatoka tu uende. Wewe unataka kwenda kuona vile Mungu amebariki wameenda kazi. Kwa nini usijiulize kwa nini na nini Mungu asinibariki nipate kazi? Unaanza kuuliza Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba yako wa mama, wacha niwaambie, mahali panafaa kuwa pasafi ni bedroom yako. Haleluya. Wakati magambo atakuja kwa nyumba apate tu Eva vile ametoka asubuhi, ameona tu hoteli yake ndio safi. Kitanda hawezi tandika, vile alifua nguo, anabeba nguo anapeleka kwa kitanda, anaregesha kwa kitanda, anatoa kwa kitanda anaregesha kwa kiti. Anatoa kwa kiti anaregesha kwa kitanda. Vile mama amesema leo mzee ametoka kazini, amesema wacha niende nijipumzishe nyumbani. Anapokuja anapata nguo za wiki moja ziko pale kwa kiti. Akiangalia kitanda iko tu vile mliamka asubuhi, kitanda iko tu hivi. Anaangalia mara ya kwanza, mara ya pili, anakupatia tu time. Wakati nafika mara ya tatu anasema enough is enough. Wacha nitembelee kwa Kanini nione Kanini naye anakaanga aje. Mazee. Anapoenda kwa Kanini anapata ni white. Yaani ile white nyingine ambayo hata kwake hajawahi iona. Alafu napata mama mdogo anasema sasa ningenunua na nini kwani amenipatia pesa? Hakuna siku Bwana atakupatia pesa akwambie nenda nunua bed sheet. Ni wewe mama utumie akili yako mwenyewe. Haleluya. Kanini ametandika kitanda. Yaani kitanda ni appetizer. Haleluya. Kitanda kimenyooka. Wamama, kwa nini tusiwe na mfano kama huo? Sisi wenyewe ndio tunachangianga waume wetu kwenda nje. Mama mzee ametoka asubuhi, hata hujui mzee wako amevaa nguo gani, ameenda tu hivyo. Yaani hata unashangaa huyu ni bwana ya nani? Mtu anapomwangalia nje anasema na huyu anakuanga na bibi kweli. Wajua wakati ile mwanaume atatoka tu kwa nyumba kama ako, yani ako tu hivi hivi, watu hawamuoni yeye, wanaona wewe mama mwenye unakaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia ya kwamba siku tulikuwa chanzo, niliwaambia ya kwamba sisi wanawake tunakaanga tu kwa fake promises. Hawa wazee wetu wanatupromise mambo makubwa na hakuna hata siku moja atakufanyia. Mwanaume anaenda swala hata anakudanganya na kununulia meli. Meli yenyewe meli. Anakwambia babe, wajua natarajia, yaani wajua huwa nakupenda sana. Nataka tu Mungu akinisaidia next year lazima nikununulie meli. Sasa hiyo mshako sana, hiyo ni round one mshako sana. Atakuleta karibu, akulete karibu, akulete karibu. Alafu na mnapoendelea, umesikia meli, na wewe kwa vile sisi wanawake yani akili yetu ni ndogo, yani tunaambiwa kitu tunaona tu ni ukweli. Siku ya ile ya kwanza sasa mtakapo tena kukutana siku ya pili, mnasema ya kwamba wewe kwanza hata uliniambia utaninunulia meli. Ah, babe nitakununulia. Hata nimebadilisha si meli ni ndege. Anakununulia ndege na hakuna uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakununulia ndege na hakuna nini? Na kwa vile Mungu ametupa hiyo hekima, tunakubali. Tunakubali na maisha inaendelea.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima Na tutakapoendelea hivyo, hakika Mungu atakuinua. Katika uchache wa mume wako, mkubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkubali hivyo hivyo. Kwa vile ukisema uende utoke uende, kuna mwingine mzuri unaenda kupata? Hakuna mzuri. Mungu alikuwa na sababu akakupa huyo mwanaume mkae na yeye, na alijua ya kwamba wewe ndio utakayewezana na yeye. Wakati mimi ninapotembea nje, mtu anasema mimi wanatamani ile maisha pasta wetu anakaa na mke wake. Sisi pia tuko na mambo yetu. Hakuna marriage ambayo iko peaceful. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachungaji wana changamoto zao.
Amen.
Sisi kama wanawake tuko na changamoto zetu. Kwa hivyo ndoa ni kuvumiliana na kukaa kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapokuwa na utulivu, hakika Mungu atakuinua. Utakaposimama na hekima, hakika Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipokuwa tunasoma tunapitia kwa hiyo nini, tunaambiwa kwanza a godly woman ni yule mwanamke mwenye hekima. Utakapokuwa na hekima, Mungu atakuinua. Utakuwa mwanamke wa kuongea mambo machache. Unapoongea mambo machache, angalia hiyo mambo machache, unaongea mambo aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maybe mmeenda mahali, mko tu kwa kikundi. Sasa nini tu kama Mrs. Otieno hivi, watu kuna mjadala fulani fulani fulani. Mimi naanza tu kuongea, naropoka, niko out of the topic. Sasa watu wanaanza kuangalia na nasema na huyu ametoka wapi? Kwa hivyo kuwa mama wa kiasi. Angalia ni maneno gani unaongea mbele ya watu. Wacha maneno yetu yawe maneno ya kubariki watu wengine. Wacha maneno ambayo tunatamka yawe maneno ya kuinua watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kuvunja watu moyo. Haleluya. Tusiwe watu wa kuvunja watu moyo. Na utakapoona mwenzako ameenda vibaya, chukua tu nafasi yako, muendee tu kwa roho ya unyenyekevu. Mwambie mama, hapa nimeona hujafanya nini? Hujafanya vizuri. Hebu fanya hivi, fanya hivi. Kama ni mama wa kusikiza, hakika atakusikiza na utaona kama amebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa upole. Jambo lingine mama ameguzia hapa, amesema ni mambo ya mahaba. Mahaba ya aina gani? Wajua watu wako kwa hizi nyumba, hata bwana akununulie tu hata mtumba tu wa blouse, hakuna siku moja utamwambia tu asante. Yeye anapokuletea hiyo sasa hivi unaona naweza vaa. Yaani katika nguo zote unaona tu hii ndio naweza vaa. Hii shati umeniletea blouse hapo, umeniletea shati. Unapoambia Bwana hivyo, imagine hata kesho hataleta ingine. Hata akiona ingine nzuri hataleta. Mimi nakumbuka kabla sijaanza kuingia kwa mafundisho ya wamama, kitambo ndio tumeoana na pasta. Pasta akaenda town, aliona material mzuri. Hii material ilikuwa inatetemeka hivi. Akakuja nayo. Akaleta, ai, wakati babe tulikuwa bado zinaitana, babe nimekuletea hii. Wajua katika ndoa kuna mahali majina zinakataana, zinaisha. Lakini sasa zikiisha tumesema tusiwapende. Si lazima tu tuwapende. Wajua zile babe ulikuwa umezoea maswiti hapa ndani zinakujanga zinaisha. Sasa unaanza kuitwa Mama Junior. Na akaita Mama Junior eh? Naona? Itika tu usiseme sasa kwa vile alikuwa umezoesha babe. Akakuja akaniambia mama, nimeona hii material ni mazuri nikununulie ushone kanguo. Nikaangalia nasema, ai jamani. Father, yaani marikiti yote uliona tu ndio material unaweza ninunulie. Hii sasa tena nashika na madharau hii. Wapendwa, sikuwahi nunuliwa nguo. Sisemi urongo, si yuko hapa. Sikuwahi. Sasa na huwa najiulizanga kwa roho yangu, mbona bwanangu aninunulii nguo? Na roho nyingine inanenea inaniambia yale maneno uliyoyatamka. Narudi tu nyuma. Nasema tu wacha nikule adabu yangu. Sababu wakati unapotamka kitu, angalia unatamka kitu gani. Haleluya. Sometimes tunakuwa tunawablame, lakini ni sisi tumewaingiza mahali mbaya. Mimi pastor hakuwahi ninunulia nguo. Alikaa miaka na miaka ndio baadaye akaja akaninunulia. Haleluya. Na nilipojua kwamba kweli nilifanya makosa, hata lete inayofanana aje, hata kama ni mbaya, hata kama ni nafurahi, hey, babe, thank you, thank you. Asante. Yaani nafurahia kumtia Lakini ndani ya roho yangu najua ni mbaya. Usimuonyeshe, usimuonyeshe, kwa sababu nataka kesho atakapoenda kununua maybe atapata ile mzuri, atakayokuja nayo itakufurahisha. Lakini utakaposema ukaanza kudharau, unaishika na madharau, atifu kwenye alitoa alipewa bure, tunamvunja moyo. Tusiwe wamama wa kuvunja waume zetu mioyo. Kenye kila kitu ambaye anakuletea, just appreciate. Kama ni mbaya, kama ni nzuri, just appreciate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe watu wa kushukuru kwa kila kitu. Mimi hata kuna siku nyingine pastor, it was on my birthday yangu, pastor alininunulia viatu. We aliponinunulia nikamwambia, we, hii ni nzuri lakini hii, nikamwambia baba, lakini hii sole mimi sijui kutembea nayo. Akaenda akabadilisha mwiko, akaniletea nyingine. Aliponiletea, nikafurahi. By the way, hiyo kiatu ilikuwa mzuri, ilikuwa mzuri sana. Sasa mara kwa mara tukikuja church anaanza, mbona huvai ile kiatu yangu? Namwambia, hiyo kiatu yako ina msumari mahali inanidunga, lakini kwa vile sikufanya nini, sikuipenda, lakini sikutaka kumuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwavunje waume wetu mioyo. Wakati anakununulia kitu, kiwe kizuri, kiwe kibaya, lazima tuwafanye nini? Tu appreciate. Kitu kingine, mambo vile mama amesema, nimeruka hapo kidogo. Mahaba. Mahaba inafanyikana State House. Wakati tutakapoenda State House, onyesha mzee wako mahaba. Ninaposema hivyo mnaelewa. Tunakapoingia Kasarani, mpira ichezwe kama kawaida. Tutakapoingia shambani, maharagwe ipaliliwe kama kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtakapo mnaelewa, wamama mnaelewa. Mtakapo tafadhali ile mwiko ioshe vizuri, ile masima imefanya nini? Itoke. Usiache mwiko kama imebeba sima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mtu wa haleluya. Wamama wadogo, tupende waume zetu, tupende watoto wetu. Mtoto wako atakapokuwa mkubwa, wacha aone jinsi mama alikuwa anakaa na mume wake. Anasema, mimi babangu walikaa vizuri sana na mama. Sikuwahi ona siku mama amefunga virago ameenda kwao. Wajua watoto wetu wanajifunza. Wewe ni mama wa kimbelembele, saa ile mzee ameleta tu kofi anataka kukupiga hivi, ushaanza. Hebu jaribu nipige. Leo utajua mimi ni msichana kutoka Kakamega. Jaribu, jaribu, umenizoea sana. Na watoto wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanapoona hivyo, kama ni mtoto wako kijana, kama ni mtoto wako msichana, hata wakati atakapooleka hawezi mpatia mume wake heshima, kwa sababu atafika tu aseme, si nilikuwa naona mamangu anakaa hivi na baba. Kwa hivyo tunapofanya kitu, wacha watoto wetu wajifunze kutoka kwetu. Na tutakapofanya hivyo, hakika mtaona nyumba zetu zikinawiri, mtaona upendo ukidumu, na hakuna hata siku moja mume wako atakudharau. Na wazee na nyinyi pia, mtupende tu hivyo hivyo. Unapoona mke wako ni dhaifu mahali, usimbwage, mpende hivyo hivyo. Tukufundishana kutoka kwa wengine, Mungu atatuinua. Unakapoona mke wako ameenda chini, kaeni pamoja, mfundishane. Na mke akikukataza kitu, hebu angalia tu kwamba huu mke wangu ameniambia nisifanye hii. Usipuuze. Maybe ni Mungu ananena ndani yake, usifanye hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu ambao wako hapa, watu wa Mtwapa, watu ambao wameoa, watu ambao wameoleka, wamama, jamani, wacheni tusimame na neno la Mungu, na Mungu atatuwezesha. Mungu atafungua njia zetu, Mungu atafungua watoto wetu. Mahali popote shetani anapinga na mambo yake, Mungu atatuepusha nazo. Bwana Yesu asifiwe. So let us be a godly woman. Vile nimewaambia, a godly woman is very hardworking, a prayerful, na ni mtu ambao anapenda kila mtu. Usiwe mtu wa kubagua. Haleluya. Sababu sisi wote tuko sawa machoni kwa Mungu. Na hakika tukifanya hivyo, Mungu atatuinua. Si Mungu awabariki. Nikikaribisha pasta kwa kukazia.
Asante. Tuwapigie makofi mazuri.
Maana wamemaliza. Bwana apewe sifa. Kile ambacho nataka niongeze kwa hicho kitabu ya kwamba kwa kuleta introduction ya kitabu. Haleluya. Kitabu hicho ni Paulo ndiye aliyeandika na anaandikia Titus. Titus ambaye alimwacha katika kisiwa cha Krete mahali walifungua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu Paulo andike barua hilo kwa Titus ni ya kwamba katika kisiwa cha Krete baada ya kuanzisha kanisa mahali pale kulikuwa na changamoto. Waumini walianza kupata changamoto ya kwamba walikuwa wanapata mafundisho ya watu wa mahali pale wanachanganya na mafundisho ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wanapopokea yale mafundisho ya upotovu, ilikuwa haileti sura ya kanisa, sura ya Ukristo inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakirudi kule nyumbani, yale tabia ya nyumbani wanapoagiza tabia za nyumbani, ile Ukristo inakosa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. So ikabidi Paulo ambaye alihubiria Titus kupokea uokovu, amwandikie barua kumuhimiza ya kwamba fundisha wazee wakae namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukishafundisha wazee, fundisha wamama, ili ya kwamba wao wamama wafundishe wamama wachanga jinsi ambavyo wanaweza kaa nao katika familia zao. Haleluya. So wanapoonesha sura ya Ukristo hata kule mtaani, kule wanapoishi, basi jina la kanisa linapewa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So haya mafundisho ambayo mmepokea hapa ionekane katika tabia zenu kule mnaoishi. Bwana Yesu asifiwe. So wanapoona tabia vile ambavyo mmefundishwa mahali hapa, basi wanasema hakika hawa ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So tunapopokea mafundisho, wasichana, wanawake wachanga, muweke maanani, muyatende sawasawa vile neno limefundisha. Bwana Yesu asifiwe. Isiyo ya kwamba mnapokea lakini hamuweki kwa vitendo. Bwana apewe sifa. So tabia ambayo ulitoka nayo kwako, yale ambayo ulikuwa nacho tofauti na vile umefundishwa, na umefundishwa vile unastahili kukaa katika nyumba, tafadhali neno uweke kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Na tukiweka kwa vitendo, basi jina la Mungu litapewa heshima. Haleluya. Halitatukanwa. Lakini sasa wewe ukijiingiza katika mambo ya dunia, basi jina la Mungu litatukana. Kwa maana watasema hakika anasema ameokoka na hana wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanasema hauna wokovu, ni Mungu ndiye anatukana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiregeshe Kristo katika msalaba mara ya pili. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Alipo Roho.
Yote yanawezekana palipo
Wanaomba, uwe mwombezi, uwe mtu wa kuomba, na unapokuwa unasimama katika maombi,